Tunaweza kusema labda ni tifua tifua ama tibua tibua ambayo inaendelea katika klabu ya PSG ya Ufaransa, ambao wao wametoa taarifa rasmi kuhusiana na namna ambavyo klabu yao kwa sasa wanataka kuijenga upya, huku wakitangaza rasmi kwamba wanakwenda kuachana na wachezaji karibu wote, wakisalia na wachezaji 7 tu katika klabu yao na kisha kuijenga upya kwa kuleta wachezaji wengine wapya. Kila ambacho kimetengeneza story na kuwa kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji Lionel Messi pamoja na mwenzake Neymar Jr kutoka taifa la Brazil. Wao hawapo katika listi ya watu 7 ambao wameelezwa kwamba ama wametajwa kuwa ndio wachezaji wa kuchungwa zaidi, wa kuangaliwa zaidi, wasiondoke katika klabu ya PSG ya Ufaransa. Orodha ya wachezaji 7 ambao wametajwa na PSG kwamba vyovyote na iwavyo watasalia katika klabu hiyo ni pamoja na Kylian Mbappe ambaye ameendelea kuzitesa nyoyo za klabu ya Real Madrid wakimezea mate kila kukicha bila mafanikio yoyote. Lakini mchezaji mwingine ni Nuno Mendes, mwingine ni Gianluigi Donnarumma, lakini pia mwingine ni Marco Verratti, mwingine tena ni Danilo Pereira pamoja na Marquinhos. Hawa klabu ya PSG imeapa kwamba itawalinda kwa hali yoyote wasije wakawaponyoka ama wakaondoka, huku Neymar Jr akiwa amesalia na mwaka mmoja tu katika mkataba wake, wao wakimuona kama sio mtu wa kumtegemea tena. Wakati huo Lionel Messi yeye akiwa anamalizia miezi michache mno ambayo imesalia kuelekea kuisha kwa mkataba wake, huku akitajwa sana kwamba huenda akarejea katika klabu ya Barcelona ama pengine akaelekea Marekani katika klabu ya Inter Miami ambako David Beckham anahusika, ama pengine anaweza kuelekea katika klabu ya Al Hilal ya taifa la Saudi Arabia ambao tayari wao wamekwisha kumtangazia ofa mezani. Kipi ni kipi, lipi ni lipi? Ndio hivyo tena, wameamua kufumua kikosi, huku majina ya Neymar Jr pamoja na Lionel Messi akiwa hayamo katika wachezaji ambao watabaki katika zama mpya za klabu ya PSG. Una mtazamo wowote katika hilo? Tupe komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia. We bwana we.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.